Ni mapumziko yaliyotupa nafasi ya kuendelea na Alasiri Lounge kwa leo. Karibu sana, tukiendelea kukujuza yale ambayo tumekuandalia. Mimi Jafari Mponda na mwenzangu Betty Omara hapa.
Yes, Mponda, tunaambiwa baada ya kusitishwa kwa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kutokana na sababu ambazo zilikuwa ni tofauti tofauti ikiwemo udanganyifu mwanzoni mwa mwaka huu, serikali iliweza kurejesha tena mikopo hiyo, lakini safari hii mabenki ndio yakihusika kutoa fedha hizo.
Naam. Naam.
Lengo ni kuweza kurahisisha ufuatiliaji. Lakini pia dirisha jipya la utoaji wa mikopo hiyo kwa mwaka huu 2025 2026 limefunguliwa katika halmashauri mbalimbali hapa nchini, na leo hii huko jijini Dodoma ulifanyika mkutano mkuu ambapo vijana waliweza kupewa rai ya kuzitumia fedha hizo kulingana na mahitaji walioyaombea.
Ndio.
Yaani umeomba fedha kwa ajili gani? Kwa hiyo unatumia fedha hiyo ambayo umekopa kwa sababu hiyo hiyo uliyoandika pale.
Sawa sawa.
Tumeshuhudia watu wengi wakiwa wanasema nachukua kwa sababu ya biashara, kumbe ana mpango wake wa kando.
Mwingine kabisa tofauti na biashara.
Ehe, sawa kabisa.
Sawa. Naam, katika kujadili hili tutakuwa na Mufungo Manyama na tayari tupo naye kwa njia ya mtandao kutoka pale Dodoma, ambapo yeye ni afisa maendeleo ya vijana katika jiji la Dodoma, ambapo atatuelezea kwa ujumla taratibu na mikakati walioipanga katika kuhakikisha kwamba fedha hizo zinanufaisha makundi ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Pengine kwa kuanza tu, afisa Mufungo Manyama, tueleze nini ambacho kimefanyika hapo Dodoma kuhusu suala hili la mikopo kwa vijana.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Mufungo Manyama, ni afisa maendeleo ya vijana wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Serikali kama itakumbukwa vyema ilisitisha utoaji wa mikopo ya asilimia 10, lakini mwaka wa fedha 2025 26 serikali imeruhusu tena kuendelea na zoezi la utoaji wa mikopo hiyo. Lakini katika kutoa mikopo hii kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo linaendelea na utaratibu wa zamani wa utoaji wa mikopo, na kundi la pili ni halmashauri ambazo ziko kwenye wanaita majaribio, mfumo wa majaribio wa utoaji wa mikopo kwa kushirikiana na benki. Kwetu sisi hapa tuna benki ya NMB lakini pia na benki ya CRDB. Katika utaratibu huu mpya, halmashauri ina baada ya kukusanya zile fedha na vikundi kuomba, zile fedha zitapelekwa kwenye benki husika kulingana na kiwango cha mikopo ambacho kimeombwa. Zitapelekwa kwenye benki husika. Kama ni CRDB itapelekwa kwenye CRDB na NMB kulingana na kiwango ambacho kimeombwa. Lakini utaratibu huu unahusu kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano. Lengo ni kuboresha mfumo wa utoaji wa mikopo hii ili iweze kukidhi mahitaji, lakini kutimiza malengo na hatimaye iweze kurejeshwa. Kwa hiyo katika utaratibu huu vikundi vitasomeka kwamba vimekopeshwa na halmashauri. Sisi tutafanya utaratibu zote za kupitia, kwa mfano kukagua kwa miradi na kujiridhisha, lakini pia tutakwenda pamoja na watu wa benki. Kwa hiyo sisi tutatoa maoni yetu, lakini watu wa benki nao watatoa maoni yetu kulingana na kikundi husika kwa kiwango alichoomba, na hatimaye kuridhia kwamba kikopeshwe kiwango fulani kwenye hicho kikundi. Kwa hiyo utaratibu huo ndio tunaoendelea nao kwa sasa kwa halmashauri yetu ya jiji la Dodoma ambayo ni miongoni mwa halmashauri zile 10 ambazo ziko kwenye majaribio.
Sawa, unaweza kutukumbusha hapo kabla?
Na
Ndio, unaweza ukatukumbusha hapo kabla ilitokea changamoto gani pengine mpaka mikopo hii ilisitishwa na sasa imeanzishwa tena baada ya changamoto hizo kufanyiwa kazi?
kulikuwa na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza Wakati baada ya vikundi kukopeshwa, kubwa lilikuwa ni urejeshaji wa hiyo mikopo. Urejeshaji ulikuwa ni changamoto sana kwa makundi yote, lakini kundi kubwa ambalo lilikuwa serious ilikuwa ni kundi la vijana. Kwa hiyo vikundi vinapokopa havirejeshi. Walikuwa wanafanya ujanja ujanja, unakuta wanaenda kugawana, wamesema watafuga kuku, hakuna kuku. Lakini pia inapokuja sasa swala la marejesho, kwa kweli ni udanganyifu tupu, na alafu watu wanapotea, wanakimbia. Sasa kwa mfumo huu ambao umeanzishwa umelenga kuziba hayo magepu. Lakini pia kwenye mfumo wa zamani ilionekana kwamba kulikuwa na tuhuma nyingi, mara maafisa, mara sijui nani nani wanashiriki kwenye kuhakikisha kwamba hizi fedha zinaliwa. Sasa baada ya hayo yote, sasa serikali ndipo ikaamua kwamba tujaribu kuwa na utaratibu mwingine ambao utasaidia kuhakikisha kwamba mikopo hii inafikia malengo yaliyokusudiwa kwenye vikundi vyote vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Labda ni mikakati ipi ambayo sasa imewekwa ambayo mabenki yataweza kusaidia urejeshaji au marejesho kuweza kufanyika kwa urahisi na ninyi halmashauri mmeshindwa? Hapo ndio ambacho kina, yani tofauti ni ipi hasa kwa mabenki na nyinyi pia? Mikakati ambayo imewekwa na benki ni ipi?
Kwanza vikundi baada ya kuwa vimeshakamilisha taratibu zote za ku qualify kwamba kimeomba mkopo, kinapokuja kusaini mkataba wa kwamba kimekopeshwa, yani wamepewa hela, wanasaini mkataba kwa kusainiana na benki. Kwa hiyo benki ndiyo itakuwa responsible kwenye ufuatiliaji wa marejesho. Pamoja na kwamba sisi tutashiriki, lakini benki yeye ndiye atakuwa mkopeshaji wa hicho kikundi, ndiye atasomeka kama mkopeshaji. Na kwa kweli tumetumia tu, tunajaribu kutumia, serikali imejaribu kuiga mfumo wa benki kwamba mbona fedha za serikali za benki, mikopo ya benki inarudi, na kwa nini za kwetu hazirudi? Kwa hiyo utaratibu huo ndio tunaojaribu kuadopt au kutumia, tuone kwamba tutakuwa na mafanikio gani. Kama mafanikio haya, kama kutakuwa na mafanikio makubwa, basi utaratibu unaotumika wa benki ndio utakaokuwa unatumika kwa nchi nzima. Kwa hiyo kwenye hizi halmashauri ambazo ziko kwenye majaribio ndio utaratibu ambao tunaenda nao. Kwenye itakapofika kwenye tunapokuwa tumekaribia kukopesha kikundi, huwa tunawasainisha mikataba.
Ndio.
Mikataba ile ina masharti yake. Sasa yale masharti, yani ile mikataba itakayokuwa inasainiwa itakuwa inaonekana kwamba imesainiwa kati ya benki na kikundi. Zamani ilikuwa ni mkurugenzi na kikundi, lakini kwa sasa utasaini kati ya benki na kikundi, na taratibu za kibenki kwa makubaliano na serikali zitafuatwa kwa mujibu wa makubaliano na serikali ambayo yamewekwa kati ya benki na serikali. Taratibu zile zitafuata kama kawaida, kama walivyo wakopeshaji wengine.
Okay.
Okay.
Na labda vigezo hasa ambavyo mmeviweka kwa ajili ya wale watakaopokea vijana watakaopokea mikopo hii ya asilimia 10 ni vipi hasa?
Naam. Ili ufikie hatua ya kunufaika na mikopo ya asilimia 10, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, hatua ya kwanza kabisa ni ya kusajili kikundi. Tunaweka katika makundi mawili ili uweze kufikia hatua ya kupata mkopo. Hatua ya kwanza ni ya kusajili kikundi. Kwa hiyo kwenye kusajili kikundi utakuja, utakwenda kwa afisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata ambaye watakuongoza kwenye, ukiwa na nyaraka za katiba ya kikundi, uwe na barua ya kuomba kusajili kikundi, uwe na muhtasari, uwe na nyaraka kwa tunaita NIDA, namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Lakini kuna fomu utajaza na utafungua account au email ambayo kwa sababu usajili sasa hivi wa vikundi utafanyika kwenye mfumo, hasa vile vikundi ambavyo vinavyohitaji kukopa.
Mm.
Kwa hiyo mtafuata hayo maelekezo kulingana na utakavyokuwa maelekezo na afisa maendeleo ya jamii. Mtafungua email yenu, kishafungua alafu mtakuwa mnafuatilia maelekezo yote mtakuwa mnayapata kwenye mfumo kwa jinsi ya kukamilisha ile hatua ya kwanza ya usajili.
Mm.
Hatua ya mwisho katika usajili ni kupata cheti cha usajili kwamba sasa nyinyi mmesajiliwa, ambacho sasa utakipata. Na kwa mfumo huu sasa kikundi hakihitaji kutoka kwenye kata kwenda ngazi ya halmashauri. Usajili unakamilikia kule kule kwa sababu kila kitu kina format yake. Kwa hiyo ni maelekezo tu na kufuata maelekezo ambayo utaelekezwa na afisa maendeleo ya jamii. Lakini hatua ya pili sasa ndipo unapokuja kuanza, baada ya kumaliza kusajili, umepata cheti chenu cha usajili, mtakwenda kwenye ngazi, kwenye hatua inayofuata ya kufungua akaunti benki. Sasa akaunti benki utaelekezwa kwamba nyinyi mtafungua kwenye akaunti gani kulingana na jinsi ambavyo kata zetu tumezigawa kwamba hizi zitakuwa chini ya CRDB na hizi zitakuwa chini ya NMB ili kurahisisha uratibu. Sasa tukimaliza hiyo hatua ya kufungua akaunti, ndipo sasa tunakuja halmashauri inatoa tangazo. Mikopo yetu inatoka kwa robo kila baada ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo halmashauri itatoa tangazo ya kwamba sasa inataka kukopesha mikopo.
Mm.
Sasa kikundi kitakapopata hilo tangazo, kinaandaa muhtasari wa kikundi kwamba tunahitaji kuomba, lakini tunahitaji wataandaa hizo nyaraka zingine, katiba, cheti cha usajili wa kikundi na NIDA vitakuwepo pale na michanganuo ya hiyo miradi ambayo mnaiombea. Alafu itaingizwa kwenye mfumo unaoitwa Wezesha Poto. Kwa hiyo mfumo huo ndio utakao kuwa unakuongoza kuona kuna hatua na hatua kwenye mfumo kulingana na jinsi utakavyokuwa umeomba. Lakini baada ya kuwa umeshawasilisha maombi kwenye mfumo, tunapokuwa tunaenda kwenye mchakato wa kutoa hiyo mikopo, tunakwenda kwenye kupitia sasa, baada ya kuwa tumeshapokea yale maombi na kwenye ngazi ya kata na wameshatuletea sisi ngazi ya wilaya, tunakwenda kupitia, tunashuka kwenye vikundi huko sasa kwenda kuangalia. Mlisema mnafuga kuku, kwa sasa mna kuku labda 50, tunakwenda kuwaona wale kuku.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tunakwenda kuangalia ile miradi ambayo wamependekeza iliyopo. Kama haipo basi tunaenda kuwaona wenyewe.
Mm.
Kama wamesema wako mtaa X, tunaenda kuwaona, je, wapo mtaa X na ni akina nani hao?
Kweli kabisa. Sawa.
Tunaenda kujiridhisha.
Mafungo, kwa faida ya yule ambaye hafahamu, labda kwa ufupi tueleze tunaposema mikopo ya 10% tunamaanisha nini kwa ufupi?
Lakini ndio mikopo ya 10% ni mapato ya ndani ya halmashauri ambayo yanakusanywa na halmashauri kwa vyanzo vyake vya ndani.
Mm. Mm.
Katika yale mapato yanapokusanywa ndipo inapotengwa 10% ya mapato yale.
Mm.
Kishatengwa 10% ya mapato yale ndipo zinapelekwa kwenye mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Mm.
Hiyo ndo tunasema 10%, kwa maana ya kwamba vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Hapo ndipo tunapopata ile mapato ya 10% au mikopo ya 10%.
No.
Kwa hiyo ni mgawanyo wa mapato ya ndani yaliyokusanywa na halmashauri kisha zikatengwa 10% ya zile fedha kwenda kwenye mifuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Okay, vizuri sana. Mpaka sasa kwa upande wenu Dodoma mmeshasaili vikundi vingapi na pengine matarajio ni kukopeshwa kiasi gani cha fedha kwa ujumla?
Naam. Maombi ambayo tumekwisha kuridhia, tuseme vile ambavyo vimekwisha kukidhi vigezo, vinakwenda kama vikundi 124, lakini vikundi hivyo vimegawanyika katika makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa upande wa vijana, fedha ambazo ziko kwenye mchakato wa kutoka sasa hivi. Ikumbuke kwamba sisi wakati mpaka tuna mfumo ulipofunguliwa, sisi ndio tuko kwenye hatua za kwanza za kutoa mikopo. Vikundi ambavyo vimequalify kukopeshwa kwa sasa hivi ni shilingi vinakopeshwa shilingi bilioni 2 na milioni 22 laki 2 na 7,852. Hizo zinaenda kwa vijana tu.
Okay.
Lakini kwa upande wa wanawake wenyewe wanaingiziwa shilingi bilioni 1 milioni 307. Lakini kwa watu wenye ulemavu ni shilingi milioni 248,650,000, au ni watu wenye ulemavu. Na jumla ya fedha zote ambazo sasa ziko kwenye utaratibu wa kutoka kwa zile ambazo zimekwisha kukizi vigezo, vikundi ambavyo vimekwisha kukizi vigezo ni shilingi bilioni 3 milioni 617 laki 857,852. Hawa ni wale ambao tunaendelea kuwaingizia fedha taratibu taratibu, wameshakizi vigezo, ni swala la mfumo tu kuwaingizia fedha. Lakini kati ya bado tuna akiba ya shilingi bilioni 7 kwa sababu tulikuwa tunaingiza fedha wakati mfumo umefungwa, baada ya zoezi la kusitisha tulikuwa tunachangia kwenye ule mfumo, tunachangia kwenye ile akaunti za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenye hayo makundi. Bado tuna shilingi bilioni 7 ambazo baada ya kumaliza bechi hii kuwaingizia kwenye akaunti zao, tunaruhusu tena maombi mengine vikundi viweze kuomba ili viweze kunufaika. Kwa hiyo hizo bilioni 7 ni zipo zinasubiria tu baada ya vikundi kukidhi vigezo na kukamilisha taratibu, basi watakuwa wananufaika. Lakini hizi bilioni 3 tayari ziko kwenye hatua za vikundi kupokea na hatimaye waweze kuendelea na utekelezaji wa miradi yao.
Sawa kabisa. Mafungo alizungumzia hapo awali kwamba vijana wamekuwa na changamoto ya kuto kurejesha au kuleta marejesho kwa haraka.
Naam.
Labda kwa huko Dodoma, nini hasa ambacho mmegundua kama chanzo kikubwa ambacho kimepelekea vijana hao kushindwa kuleta marejesho kwa wakati?
Kwa kweli kubwa ambalo naweza nikaliona ni kutokujitambua. Vijana wengi hawajitambui, hawajawa na malengo, wamejawa na tunasema nini, tamaa. Maana anakuja kuomba shilingi milioni 10, 20, 50, lakini zikishaingia kwenye akaunti ya kikundi, yani sasa kwenye kutekeleza ule mradi waliouombea ndo changamoto inapoanzia hapo. Wanabadilisha mawazo ghafla, wanaanza tugawane, tufanye nini, tugawane. Wengine ndani ya vikundi wanatapeliana na kadhalika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni tamaa na kutokujitambua kwa kweli. Hayo mambo mawili yanasumbua sana miradi yanasumbua sana vikundi vya vijana. Yaani mko kwenye kikundi cha watu watano, lakini mnashughulika, mnapata labda tuseme milioni 20. Aha, sasa katika hizo milioni 20 unakuta sasa wengine hao labda wawili wanatamani hizo hela wazile peke yao. Ehe, alafu kwa hiyo wakishakubalia, unajua kwenye vikundi kunakuta kuna watu ambao wanapelekwa pelekwa hawajielewi na kadhalika, lakini wengine unakuta tu ni waungwana, ni waaminifu. Sasa wale ambao wanawapeleka wenzao wale ndio changamoto. Kwa hiyo unakuta wanashindwa kutekeleza miradi walioiombea, wanashindwa kurejesha kwa sababu miradi iliyo fedha zilizoombwa hazijatekeleza kazi ambayo imekusudiwa. Kwa unakuta sasa inakuwa ni changamoto kwenye kufanya marejesho. Lakini sababu nyingine ni kutokuchagua miradi kwa usahihi. Kuna kutokuchagua miradi kwa usahihi. Unakuta wakati mwingine hata sisi wataalamu unakuta mnawashauri, lakini unakuta kama Wanaona kama sisi wanataka tutekeleze miradi ambayo tunawashauri sisi, na sisi tunatamani watekeleze miradi ambayo wameiombea kulingana na matamanio yao. Sasa hiyo nayo ni changamoto, lakini changamoto ziko nyingi, lakini kwa vijana hasa ni tamaa na kutokuwa waaminifu kwenye miradi yao.
Sawa, na vijana wa namna hiyo lazima kwenye kikundi, kwenye watano kama ulivyosema wawili, lazima wawepo. Lakini kutokana na tatizo ambalo umelizungumza, tunaona huwa mnachukua hatua pengine awali ya kuwaelimisha, kuwapa semina na mafunzo juu ya mikopo ambayo wanataka kuichukua na kwenda kuifanyia kazi. Sasa kama mmeona kabisa mradi wao huu watakwenda kufeli, alafu bado mnawapa, hamuoni kwamba kuna sababu ambayo tayari mlishaijua na mnajua wanakwenda kufeli?
Hapana, si kwamba tunaona kwamba huu mradi, sisi kazi yetu ni kushauri. Kazi yetu ni kushauri, na ukiwa unawashauri unaotilia labda hata ukitilia shaka, wanajitahidi kuelezea sana, wanaelezea vizuri sana, na mpaka wewe unasema kweli hawa labda wako serious na wataenda kutekeleza ule mradi.
Watarejesha.
Lakini sasa mkisharidhika na yale maelezo yao na kukubaliana kwamba sasa mwakopeshe, hapo ndipo tatizo linapoanzia hapo.
Ndio. Okay. Sawa, kwa muktadha huo sasa, nini wito wako ikiwa tayari serikali imefungua dirisha kwa halmashauri mbalimbali nchini katika suala hili la mikopo ya asilimia 10?
Naam. Mimi wito wangu kwa vijana, kwanza tuwe na malengo, tuwe na malengo. Hizi fursa sisi kwenye kundi la vijana tuna umri. Mwanzoni ilikuwa miaka 35, la sasa hivi inakwenda miaka 45. Kwa tafsiri moja ni kwamba ukishavuka huo umri huna sifa tena ya kukopeshwa na hii mikopo ya asilimia 10 kutoka kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuwe na malengo ya kuhakikisha kwamba tunapambana angalau kwa muda huu ambao tunao, basi tuweze kutumia kabla hatujavuka, na tuweze, kwa sababu lengo la mikopo hii ni kuwafanya vijana wengine wanaopata fursa ya kukopa wawaajiri wengine ambao hawajanufaika na hiyo mikopo. Kwa hiyo tunategemea vijana wawe na malengo, lakini pia watakaopata hii fursa ya kukopeshwa basi wajitahidi kutekeleza miradi yao ili waweze kurejesha hiyo mikopo, ili hiyo mikopo iwakopeshe tena watu wengine itakapokuwa imerejeshwa. Ndio wito wangu huo, kwamba vijana wapambanie malengo. Maisha ni magumu. Mheshimiwa Rais ametoa nafasi hiyo mara ya pili, tuitumie vizuri ili tuweze kutengeneza ajira, kuajiri wengine, lakini pia tunapo tekeleza miradi yetu basi tuweze kuhakikisha kwamba tunairejesha ili tuweze kuwakopesha na watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kukopa.
Na Mufungo Manyama, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante. Naam, mtazamaji wa Alasiri Lounge, ni Mufungo Manyama, afisa maendeleo ya vijana jijini Dodoma pale. Sina shaka kwa wito huu ambao umetolewa na Mufungo hapa Beti, kwa mtazamaji wetu ambaye ana sifa na vigezo vya kukopa, atakuwa ni mwenye kufanyia kazi.
Hakika, hakika, na hasa vijana tulipoambiwa hapo.
Hakika.